Hii ni Choice Sports. Kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea. Ukiachana na mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, ambapo vilabu viwili tayari vimejiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho, Azam FC na Simba ambao wamejitoa kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa wao, wanapambana hasa nani kuhitimisha Ligi Kuu Tanzania Bara NBC kwa msimu huu kuwa nafasi ya pili katika msimamo huo. Lakini ukiachana na mbio hizo za ubingwa, ishu iliyopo ni mfungaji bora. Nani hasa kuibuka mfungaji bora na kuchukua kile kiatu cha dhahabu? Ni Feisal Salum Abdallah Fei Toto au ni Aziz Ki wa Dar es Salaam Young Africa, ambao kila mmoja ana mabao 15 na asisti 7 katika michezo ambayo wameicheza. Lakini ukiachana na hiyo ishu nzima, kuna sheria ambazo zimetolewa kuhusu nani hasa atakuwa atabeba kiatu endapo wote watalingana mabao na asisti. Sheria ya kanuni ya 11 ya vikombe na tuzo inasema hivi: magoli yaliyofungwa kwa njia ya kawaida yatakuwa na alama 2 na magoli yaliyofungwa kwa njia ya penalty yatakuwa na alama 1. Mchezaji mwenye alama nyingi atakuwa mshindi. Hiyo ni sheria nambari 1 kwamba kama umefunga mabao mengi ni ya penalty basi utakuwa na alama 1, lakini kama ni mabao ya kawaida ambayo umeyafunga basi utakuwa na alama 2. Endapo atalingana alama, mchezaji aliyecheza muda mchache zaidi atakuwa mshindi. Hiyo ni sheria namba 2. Lakini namba 3, endapo atafanana katika vigezo vyote viwili ya mchezaji aliyefunga mabao mengi ugenini atakuwa mshindi, ambaye amefunga mabao mengi ugenini, endapo hizo sheria nyingine zote wote watazipitia basi atakuwa mshindi. Lakini katika mashindano ya mtoano mshindi atakuwa mchezaji ambaye timu yake imefika hatua ya juu zaidi kuliko wengine, na endapo hatua hii haitatoa mshindi, vipengele vingine vyote vitatu vitatumika kwa mpangilio wake. Hiyo ni kanuni ambayo imetolewa na Ligi Kuu, lakini kanuni ni ya mwaka 2023 kwamba endapo Aziz Ki na Fei Toto ambao wana mabao mengi Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wanafanana, kwa maana Azizi ana mabao 15 na assist 7 na Fei Toto ana mabao 15 na assist 7, endapo wote watalingana basi vipengele hivi vitapitiwa na hatimaye kumpata mshindi kupitia vipengele hivi. Nini maoni yako? Je, ni nani hasa atastahili zaidi? Kumbukwe Stephane Aziz Ki amepiga penalti nyingi katika mabao ambayo amefunga ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa msimu huu Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Kwa upande wa Fei Toto yeye mabao mengi ni ya kufunga kawaida, yeye hajafunga penalti, kama ni nyingi basi ni penalti moja tu pekee ambayo ameifunga katika Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado subscribe channel yetu ya Choice Sports basi nikusii subscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.